Hilo ni sawa, tunashinda 5, 6, 7, umeone, lakini pale maforward kama akiumia yule mtoto, unaona alivyoumia yule mtoto, kulikuwa na nini tena? Yule ndio alikuwa anawapa kashikashi. Mzize. Kaumia Mzize, katoka nje, biashara imekufa. Kaingizwa Azizi, Azizi ndo Azizi. Umeona?
Azizi ndio Azizi tena.
Sasa si ndo Azizi jina lake? Au jina lake nani?
Si namba 10 imetegemea.
Si jina lake Azizi? Au kwa sababu sikumalizia ki? Azizi ufunguo. Kiswahili ki si ufunguo. Niambie unasemaje? Skola pale Chama yuko slow. Chama mimi kila siku nasema Chama mpira naujua, lakini yuko slow sana.
Upande wa pili alisema sasa hivi kama kaongezeka speed.
Kuongezeka speed gani bwana? Yule yuko mpira wake uko vile vile. Uko vile vile mpira wake. Yule yuko slow. Mchezaji mzuri lakini hana ile speed. Hana.
Na wewe ulikuwa umejipanga kwenda kumchangia Ladack Chasambi?
Nani?
Na wewe ulikuwa umejipanga kwenda kumchangia Ladack Chasambi, maana yake mlikuwa mna kampeni yenu nyinyi.
Nikampangia ili iwe, nikamchangia ili iweje?
Si mlikuwa mna kampeni?
Mimi sina upumbavu huo bwana. Mimi mwenyewe njaa inaniuma nikamchangie mtu. Alofunga goli. Kasaidia nini?
Sikasaidia kwa furaha kwa muda tu.
Sasa ndo nini sasa? Mke unaoa leo kesho unaacha ndo una furaha?
Mpaka keki mnaenda nayo keki.
Sasa hawa wanatengeneza keki wanajijua wao wenyewe. Lakini mimi nasema Yanga wasipokaa sawa ubingwa mwaka huu tutaukosa kweli.
Mbona mapema sana.
Nakwambia hivyo hivyo. Nakwambia hivyo hivyo. Mimi ninachokwambia nakwambia hivyo hivyo. Mwanzo akili yangu yote ilikuwa kwenye ubingwa, lakini sasa hivi naona kama kwa sababu yule mtoto alifanya mambo mazuri. Lazima tumsifie. Kapiga bonge la shuti goli. Sasa nyinyi endeleeni basi. Hamuendelei sasa mnafanya nini?
Pengine mlikutana na mfupa mgumu, maana yake kila
hauna ugumu wowote, wale sisi tushawafunga.
Kila mkikutana na timu ambazo
wale tushawafunga wale sisi.
Mmewafunga, hamjawahi kupata ushindi pale.
Nakwambiaje? Tatizo sio kwenye uwanja, tatizo kwamba sisi wale tumewafunga, kwani pale tumecheza na uwanja, tumecheza na watu. Wale sisi tushawafunga.
Stopa Wilson Nangu alitembea na kila mtu pale. Young Africans ikashindwa kufurukuta.
Ndio inavyokuwa ukiahidiwa.
Kumbe aliahidiwa.
Ukiahidiwa ndio inavyokuwa.
Kumbe aliahidiwa.
Sikaambiwa cheza na fulani, cheza na fulani, si ndio kuahidiwa? Sasa wewe unasemaje hajaahidiwa? Ameahidiwa. Lakini mimi nazidi kuwasisitiza viongozi wa Yanga na wazee wa Yanga wakifanya masiala ubingwa tumeshaukosa.
Viongozi na sio wachezaji.
Sasa wachezaji ndio waongee na viongozi? Au viongozi waongee na wachezaji? Vipi mbona inakuwa hivi? Umeona? Alafu sikiza mimi nikwambie ndugu yangu, miluzi mingi inapoteza mbwa. Miluzi mingi Inapoteza mbwa.
inapoteza mbwa.
Mimi sometimes naweza nikawaambia wachezaji wamechoka, sometimes nikasema wachezaji wako sawa. Kwa sababu nini? Kila mtu anakuja pale ana information yake ya uchezaji. Huyu amekaa miezi 4 5, information yangu washaijua. Namuondoa namleta huyu. Huyu hajajua chochote, wale wachezaji hawajajua chochote, information ya huyu inakwendaje? Umeona hii? Unamtoa huyu unamleta huyu. Sawa, ni wajibu. Umeona? Kwa sababu Waswahili mitano wanasema oh, yule kocha wenu mlimpeleka pale kwa mkwala tu pale, lakini mimi nasema yule hatufai na tutafeli.
Kocha
Bado mapema mzee.
Kwa sababu si uiangalie ile Singida Big Star ikoje? Alikuwa anafundisha.
Ila alifanya nayo training tu.
Wewe nao training ya nini sasa? Kaka muda gani pale?
Siku 41.
Ndogo. Hapo watu wanasoma hitima na wanakula ubwabwa.
Siku 41.
Unataka kusema mzee Chembela, mwalimu mpya Hamdi afike hata Pasaka?
Yule mimi nakwambiaje, sio kwamba atafukuzwa. Kufukuzwa ni amri ya viongozi wenyewe. Lakini mimi ninachokwambia ubingwa hatubebi. Kwa hiyo kwa mfumo huo ubingwa hatubebi. Unajua mimi napenda kuongeaga ukweli. Wewe leo mnaambia hii inaitwa alfa ta, kesho naambia befa taba. Mimi nitajua nini Qur'ani nitaiweza kweli? Ha? Siwezi kuiweza. Tujaribu kustamili na mtu. Umeona? Tujaribu kustamili na mtu. Watu wanatangaza kwamba yule sijui kachukua kikombe, kacheza finali gani, sijui kacheza finali gani. Sawa, lakini ilikuwa wakati huo.
Sio wakati huu.
Sio wakati huu. Umeona?
Upande wa pili wanakiwasha kule Elia Mpanzu anaendeleza kuwapa shida upande wa pili.
Sawa. Kwani mwanamke si unaweza kukaa naye hata miaka 10 akaja akazaa mwishoni? Kuna ubaya gani? Yule kacheza mechi ngapi? Vipi? Kacheza mechi ngapi?
7.
Si ndio jana kapata goli?
Goli la pili.
Si ndio jana kapata goli? Haya.
Ana assist
7 toa 1 kacheza mechi ngapi?
6.
Kapata nini?
Ana assist pia, amekuwa na mchango mzuri sana.
Inasaidia nini hiyo? Hiyo inasaidia nini?
Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida.
Anatakiwa yule mchezaji, mimi nimekwambiaje yule ni mchezaji wa kawaida. Na nilikwambia kabisa hata yule nani yule Debora Mwenda. Nilikwambia huyu ni mchezaji wa kawaida.
Debora Mwenda tena.
Umeona? Debora Mwenda.
Debora Mwenda ndo nani tena mzee?
Si yule mchezaji wa Simba.
Debora Fernandez.
Yule Debora nani? Kwani anaitwa Debora?
Fernandez.
Anaitwa Debora nani yule? Siwezi kuitamka mimi na mapengo. Ndio maana namuita Debora Mwenda.
Tamka kidogo.
Siwezi mafambo.
Mapambo.
Mafambo.
Mapambo.
Sasa mafambo ndo nini? Ndo jina lake. Ndio nakwambiaje yule, nilikwambia kwamba huyu ni mchezaji wa kawaida.
Sana.
Lakini kuna mdogo wangu alimpa sifa yule, yani mpaka mimi nikawa naona uchungu. Nikasema huyu sisi hatufai, ni mchezaji wa kawaida. Si umemwona sasa hivi anaanzia wapi kwa makocha wanaojua?
Ndugu wako nani alimpa sifa?
Sikakutana pale na watu wagumu.
Ndio maana nikakwambia yule si mchezaji wa kawaida tu.
Ndugu wako nani alimpa sifa mzee Chembela?
Nini nani huyu mtoto huyu?
Ahmed.
Dosa.
Dosa.
Alimpa sifa sana mpaka alimshauri injinia amchukue yule. Mimi nikasema huyu mtoto hana akili. Yule si mchezaji wa kawaida tu. Yule ni wa kawaida tu. Si umemwona sasa hivi anaanzia benchi? Pengine siji kasoro dakika 15 20 ndo anaingizwa yeye.
Pengine kurudi pale juu sasa hivi mnasahau kabisa. Kurudi tena pale juu bado mna matumaini hayo.
Nasemaje? Sisi kurudi pale juu tunaweza tukarudi na tunaweza tukateremshwa. Kwa sababu hatuna ile kudhibitisho kusema kwamba sasa hivi tunataka kweli.
Hamwezi kustahimili.
Sasa hivi tunataka kweli tufanye kweli. Haipo. Kwa sababu nikikwambia haipo kwa sababu gani? Sisi tuko tunahitaji goli moja brother, usinikumbushe. Tumeshindwa kupata goli moja na Waarabu wale. Tulihitaji goli 4 tumepata. Sasa kwa nini tushindwe kupata goli moja? Sababu yake ilikuwa nini unaona? Mpira ulichezwa mpira mbovu kabisa.
Chembela mbona kama anataka kulia hivi.
Huyu ananizingua bwana.
Au pale kwa kuwa kulikuwa hamna mdhamini GSM.
Mdhamini wa nini?
Si GSM.
Hakuna tatizo la mdhamini. Mdhamini kwani anaingia mpirani mwe?
Mkiwa mnacheza na timu ambazo zina udhamini mnashinda sana.
Kwa nini?
Si mnapiga watu 3 4.
Timu sio kwa udhamini timu gani?
Si JKT pale kwa na udhamini wa Gharib GSM.
Kwa hiyo tumefanyaje?
Mmeshindwa kufurukuta.
Tumeshindwa kufanyaje?
Kufurukuta.
Hayo ndo maneno yalobakia yalikuwa ya Simba. Umeona? Nilikuwa nawaambia Simba ikikaa sawa watasema yule Gharibu ana timu 50 kazamini, oh siji itakuwa kanunua. Juzi yule mtoto kapewa mechi kuchezesha, umemwona? Mlomtengenezea walomtengenezea sanda hao jomba zenu.
Kayoko.
Kayoko. Amerudi. Amerudi Kayoko.
Ndio kachezesha mechi na maneno yamekuwa yale yale. Sasa hayo ni maneno ya kawaida. Umeona hiyo? Lakini ninachokuambia kwamba tunaweza tukarudi na tunaweza tukashuka.
Ahmed Ally anatamba afisa habari wa klabu ya Simba.
Ahmed Ally kutamba ni kawaida yake. Si kashinda. Mtoto akishinda kawaida kutamba ni kawaida. Hata sisi tunapopata goli, si wewe umesema umetengeneza keki, wametengeneza sijui kitu gani? Si kwa sababu wamedraw Simba jana. Jana imekuwaje? So amerudi tena pale pale kwao. Basi mimi naomba uzembe ukifanyika mwaka huu ubingwa hatuupati.
Okay, shukrani sana.
Ina maana kwamba nini Jumaa ngapi? Jumatano tunacheza na KMC. Uwanja ndio ule wa kwao, Ijumaa uwanja ndio ule.
Na KM.
Umeona? Ukifanya masiara tutafeli vile vile.
Wewe mpangaji.
Swali la mwisho mzee, wengi wanazungumzia kwamba Aziz Ki kashuka kiwango kutokana na Hamisa Mobetto. Hiyo imekaa sahihi kwako au inakuwaje?
Huo uongo, wachezaji wote duniani wanawake. Wachezaji wengi duniani wanawake zao.
Lakini wanasema Aziz Ki ndo kadrop kiwango zaidi,
Sasa yule kamshusha kiwango kivipi?
performance yake uwanjani imeshuka sana.
Kamshusha kivipi sasa useme? Cristiano anayo mwanamke, siji nani siji anayo mwanamke, siji nani anayo mwanamke, siji nani anayo mwanamke. Umeona hiyo? Sasa wewe ukisema kwamba Mobetto ndo kamshusha kiwango yule, kamshusha kivipi?
Namba zake.
Kamlisha dawa?
Namba zake sasa hivi uwanjani.
Namba za nini sasa?
Namba zake uwanjani sasa hivi ana assist 7. Ana assist 7 ila msimu uliotamatika alikuwa ana kwenye ungo ya pili alikuwa ana assist zaidi ya 7.
Hivyo wewe ushawahi kuangalia ile ligi ya Uarabuni, Cristiano Ronaldo unamuona na Sadio Mane? Unawaangalia unaona wakoje?
Naona. Bado wanakiwasha.
Wakoje? Wanakiwasha vipi? Saa nyingine wanatoka uwanjani hawana goli. Unasemaje? Wameuawa na nani? Wameuawa na nani? Hiyo ni jambo la mpira ilivyo. Kuna kupanda, kuna kushuka. Hiyo ndio ilivyo duniani.
Maana
Kupanda na kushuka.
Kuna kupanda, kuna kushusha.
tukubali kwamba Aziz Ki kashuka kiwango msimu huu.
Nani?
Tukubali kwamba Aziz Ki kashuka kiwango msimu huu.
Sio kashuka kivile unavyojua wewe. Unajua kushuka Kuna kushuka mpira unakuwa kwa uwezi kabisa. Yule Azizi bado yuko sawa. Mashuti anapiga. Magoli anapata. Kashushaje?
Na anaoa.
Kwenda pembeni sasa sababu hujaona mtu ukawa na mkeo ukawa na kanae ashiki mimba. Inakuwaje?
Shukrani MZEE Chembela.
Haya, kweli.